Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Mwali. Tunaanzia huko mkoani Kagera. Rais Samia Suluhu Hassan amezindua chuo cha ufundi stadi VETA mkoani Kagera na kuagiza uongozi wa mkoa wa Kagera kutenga 10% ya fedha za halmashauri kwa ajili ya kuwanunulia vifaa na kuwatengea maeneo vijana watakaomaliza katika chuo hicho.
Nataka nitoe agizo kwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Vijana hawa watakaoingia hapa wajulikane. Tuna 10% za halmashauri. Mnajipanga. Vijana wangapi wameingia kozi ndefu, wangapi wameingia kozi fupi. Wanapohitimu wakute pesa halmashauri iko tayari. Aidha kuwanunulia vifaa waende wakajiajiri, au lakini zuri zaidi ni kuwanunulia vifaa, kuwatengea maeneo na kuwanunulia vifaa, kwa sababu mtakapowapa fedha mkononi labda wasimamiwe kwa kiasi kikubwa kwamba waende wakanunue vifaa halafu waendelee kujiajiri. Lakini tunaweza kuwa na makundi ya vijana hapa wamepita VETA na bado wakawa wategemezi nje, kwa sababu si kweli kwamba makampuni yaliyopo yatameza vijana wote.
Hatimaye serikali yatoa shilingi bilioni 2 kwa wakala wa barabara TANROADS kutengeneza barabara ya Inyela mkoani Mbeya ili kupunguza ajali.
Eneo hili lina uwezo wa kuchukua kama magari 70 kwa wakati mmoja, na jeshi la polisi linaweza kufanya ukaguzi. Yale magari ambayo ni mazuri yana uwezo wa kwenda yanaruhusiwa kwenda. Yale ambayo uwezo wake au magari mabovu ndio yanaishia safari hapa hapa. Ni kufanya barabara ya mchipuko pale yenye urefu wa takriban kilomita 2.8. Barabara ile ipo, tulijengwa kwa vumbi, na Mheshimiwa Makamu Rais alitoa maelekezo kwamba sasa tujenge kwa kiwango cha lami.
Viongozi wa dini nchini waagizwa kutumia majukwaa yao ya ibada kuelimisha umma juu ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Na nchi 19 barani Afrika za goma kupiga kura ya maoni kuunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa la kuipinga Urusi kuchukua mikoa minne nchini Ukraine. Na katika habari za michezo na burudani, mashabiki wa timu ya Yanga na timu ya Simba wahamasishwa kuchangia damu siku ya Jumamosi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.